Moja kati ya kitu ambacho kinazungumzwa hivi sasa mara baada ya wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kucheza michezo takriban miwili ambayo imeweza kushuhudiwa na watu wengi, eneo la mwisho bado kuna changamoto kama ambavyo kocha Fadlu aliweka wazi tangu yuko Ismailia Misri katika pre-season yake, na taarifa inavyodai wekundu wa Msimbazi Simba sasa hivi wapo katika rada za kutafuta mshambuliaji mwingine ambaye atakuja kuongeza nguvu pamoja na Stephen Mukwala ambaye bado tangu asajiliwe na Simba katika mechi hizi tatu hajaonyesha chochote katika nafasi yake, bado hajafunga bao lolote hadi sasa hivi kutokana na kutengenezewa nafasi, lakini nafasi zingine bado zinapotea zikiwa miguuni. Hivyo maswali mengi yanajiuliza kuelekea msimu unaokuja kwa Msimbazi itakuwaje? Fred Michael Kubla bado anaonekana sio chaguo sahihi kwa kocha Fadlu Davids kwa kile ambacho anakihitaji eneo la mwisho la umaliziaji. Hivyo wekundu wa Msimbazi Simba hapo jana walishuka dimbani dhidi ya Coastal Union wanamangushi hawa na kuibuka na ushindi wa bao 1-0 ambalo lilizua mambo mengi, maana hadi wanamaliza katika mshindi wa nafasi ya tatu ngao ya jamii, Simba walikuwa wametengeneza nafasi nyingi, lakini nafasi moja tu iliweza kutumika kunako kikosi hicho. Maswali yakaanza kuibuka kwa mashabiki zao, itakuwaje? Nini kitatokea kwa upande wao msimu unaokuja? Timu itatengamana kurejea kwenye ubora ambao wanautarajia kuona kutokana na kile ambacho kimeweza kuonekana uwanjani? Ikawa ni swali tu la kuweza kujiuliza, kwa sababu hata katika nusu fainali ambao alikutana na Young Africans kuna nafasi zilitengenezwa, lakini bado eneo la mwisho ikawa ni changamoto. Hivyo na Mohamed Dewji, rais wa heshima wa Simba ambaye ni mwenyekiti, pia ameweka wazi wapo katika harakati za kusaka mshambuliaji mpya, na tunafahamu ya kuwa bado siku tatu dirisha hili kubwa la usajili liweze kufungwa. Hivyo kama watafanikiwa kupata mshambuliaji itakuwa vyema kwao, lakini kocha Fadlu aliweka wazi kama hawatafanikiwa pia kupata, basi watafanya namna nyingine kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa kwa upande wao. Tuambie kwa upande wako, unahisi tatizo hasa kwa Simba hii mpya ni nini? Tujuze, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.